Mheshimiwa Bunge, maswali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nimwite sasa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Tutaanza na Mheshimiwa Benaya Liuka Kapinga, mbunge kutoka Mbinga Vijijini.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali kupitia taasisi yake ya hifadhi ya chakula ilitoa ahadi ya kununua mahindi kwa wakulima wote nchi hii, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa bei nzuri ya mahindi lakini na mpunga. Na kwa kweli wananchi wa mikoa ya Ruvuma, mikoa ya Rukwa, Mbeya, Iringa, Njombe na mikoa mingine yote inayolima mpunga pamoja na mahindi wamefurahishwa sana na bei nzuri ya mazao haya. Lakini hivi karibuni kumekuwepo na shida kidogo, mahindi yamepokelewa lakini malipo yamechelewa kidogo, na wakulima sasa wameanza kutuuliza sisi wabunge, lakini wanauliza serikali lini sasa mahindi yale yanaenda kulipwa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili sio swali la kisera, lakini ni jambo ambalo linawagusa wananchi wengi, kwa hivyo nakupa fursa unijibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kapinga, mbunge wa Mbinga Vijijini kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali imepanua wigo wa masoko ya mazao ya wakulima hapa nchini, ikiwemo mazao haya ambayo yamekuwa kibiashara, lakini pia yamekuwa yana uhitaji mkubwa kama chakula, ikiwemo mahindi, mpunga, nayo pia tumeboresha masoko yake. Pamoja na kuruhusu sekta binafsi kwa maana wafanyabiashara kuyanunua mazao haya, lakini pia serikali tumeona umuhimu wa kuhifadhi kwenye maghala ya kitaifa kwa ajili ya dharura, lakini pia na uhifadhi endelevu wa chakula hiki. NFRA tumeipa jukumu kwa niaba ya serikali kununua mazao na ananunua karibu mikoa yote, na mimi nikiri kwamba NFRA walichelewa kidogo kufanya malipo kwa sababu ya taratibu za kifedha, lakini nashukuru swali hili limekuja kwa sababu jana juzi tumekuwa tukikutana na wabunge wanatoka kwenye maeneo hayo. Nimepokea jana Mheshimiwa Aida Khenani kutoka Mpanda, wewe mwenyewe unalirusha hapa kama swali, lakini Mheshimiwa Mwanisongole mbunge wa Songwe naye pia ameuliza swali hili na tumeendelea kuhakikishia, na nataka nitumie nafasi hii kuwahakikishia wakulima wote waliouzia mazao haya kupitia NFRA. Kwanza, malipo yameshaanza kulipwa kutoka juzi baada ya kukamilisha taratibu za kifedha, na wanaendelea kufanya hivyo kwa wakulima wote waliouzia NFRA. Na kwa kweli serikali tunawashukuru sana wakulima kwa kazi kubwa mzuri walioifanya ya kuzalisha mazao mengi ya chakula na biashara msimu uliopita, na inatuhakikishia taifa letu kuwa na akiba ya kutosha chakula kupitia makusanyo yanayofanywa na NFRA na kuweka kwenye maghala yetu ya kitaifa. Lakini tunashuhudia pia wafanyabiashara wengi wa ndani hata nje ya nchi wakiingia nchini kuja kupata mazao haya. Kwa hiyo zoezi la ununuzi kupitia NFRA litaendelea kwa wakulima na wale waliobaki na mahindi sasa, na kama wanatafuta masoko, NFRA itanunua na NFRA italipa malipo halali kwa wakulima wenye mazao haya. Nataka nitumie nafasi hii kuhakikishia waheshimiwa wabunge wote ambao mmekuja kwetu, Mheshimiwa Khenani, Mheshimiwa Kapinga, Mheshimiwa Mwanisongole na wale wote ambao wanatoka kwenye maeneo haya ambako wakulima wameuza mazao haya, kwamba NFRA ambayo inakusanya mazao haya kuyanunua kwa bei hii mzuri ambayo inafurahiwa na wakulima, tutaendelea kuyanunua mahindi yote na tutalipa. Kila mmoja atapata stahiki yake kadiri ya mazao haya yalivyo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Waziri Mkuu swali. Pamoja na kuipongeza serikali na hasa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa namna ilivyoandaa uchaguzi wa serikali za mitaa na kukipongeza Chama cha Mapinduzi kwa namna kilivyosimamia mchakato wa kuwapata wagombea wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2016 serikali kupitia tamko la Waziri Mkuu hapa bungeni ilisitisha kuanzisha maeneo mapya ya utawala hasa kwenye vijiji, vitongoji na kadhalika. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiangalia matokeo ya sensa ya mwaka 2022, tuna vijiji na vitongoji ambavyo vimekuwa sana kiasi kwamba kusimamia maendeleo kwenye ukuaji huo mkubwa kiasi hicho inakuwa shida, na hivyo hata utawala wake inakuwa tabu. Je, serikali sasa iko tayari kupitia upya msimamo wake huo wa kuzuia kuanzishwa kwa maeneo mapya ya utawala na hivyo kusaidia kusukuma maendeleo, na hasa ikizingatiwa kuwa uanzishwaji wa vitongoji na vijiji hauna gharama kubwa ukilinganisha na faida tutakayoipata ya kuruhusu kuanzishwa kwa vijiji na vitongoji vipya?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba sasa umejitokeza uhitaji mkubwa wa kupandisha hadhi na kutoa mamlaka za utawala maeneo mapya ili kukidhi utoaji huduma kwa urahisi kwa wananchi wanaozunguka na maeneo hayo. Zoezi la utoaji mamlaka lilisitishwa kwa mara ya mwisho pale ambako serikali ilitoa vibali vya kuanzisha mamlaka kwa ngazi za vijiji, kata, halmashauri, wilaya na mikoa. Na baada ya tamko lile, kazi kubwa iliyofanyika ni kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu wezeshi na ili iweze kusaidia watumishi na wananchi kupata eneo la kutolea huduma. Uanzishaji huu na mahitaji haya, lakini tunalinganisha pia na uwepo wa rasilimali watu na rasilimali fedha ambazo zitawezesha pia kwenye utoaji huduma kwenye maeneo haya mapya. Naungana na Mheshimiwa mbunge kwamba maeneo haya hayana gharama kubwa, lakini bado tuna uhitaji wa uimarishaji wa miundombinu inayoweza kuwezesha kufika kwenye makao makuu hayo. Na kwa sasa timu ya utafiti ambayo inapita kuona ukamilishaji wa miundombinu hiyo ili kuweza kutoa sasa kibali, kuweza kutoa mapendekezo kwa mamlaka ambayo inatoa kibali cha uanzishaji wa mamlaka mpya ambaye ni waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI ambaye ni Mheshimiwa Rais. Watakapokamilisha ukaguzi huu na tathmini hii itakapowasilishwa, wakati wote mamlaka ikimpendeza atatoa kibali kwenye ngazi hizi zote, na tuichukue hii ambayo haina gharama kubwa kuwa ni sehemu ya mapendekezo ili kuimarisha na kufikia hatua ya kumwezesha kutoa kibali. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa Mtama, kwamba hatua hizi ambazo tumezipitia za kujaribu kukusanya rasilimali fedha na rasilimali watu, tupate watendaji wa vijiji, tukijua kwamba bado kuna vijiji vinahitaji watendaji wa vijiji, watendaji wa kata. Jambo hili likikamilika na timu ya tathmini ikikamilika, tutarudi tena kutangaza kwenye maeneo yenye uhitaji yaweze kuomba, alafu kupitia taratibu na vigezo vya kuwa mamlaka za utawala zitapitiwa, na kwa hiyo halmashauri zitapata taarifa ya maeneo yote haya. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe. Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa nia njema ya serikali kupeleka huduma kwa wananchi, serikali yetu imekuwa na utaratibu wa kutoa au kuchukua maeneo kwa lengo la kuboresha au kuimarisha miundombinu ikiwemo barabara, viwanja vya ndege, ujenzi wa kambi za jeshi na vitu kama hivyo. Na mfano wa maeneo haya Kwa uchache ni kama vile ujenzi na upanuzi wa kiwanja cha ndege kule Nachingwea, Kilwa Masoko, lakini pia kule Segerea kuna changamoto kama hiyo, lakini hata barabara Ifakara Kidatu ina changamoto kama hiyo. Na kubwa zaidi ni pale ambapo serikali inasitisha wananchi kutoendeleza maeneo hayo mpaka pale taratibu za fidia zitakapokamilika. Lakini kutokana na hali hii wananchi wamekuwa wakipata adha na shida kubwa. Je, serikali sasa haioni ipo sababu ya kurejea upya utaratibu huu na badala yake wananchi waruhusiwe kuendeleza na kutumia maeneo yao na tathmini ifanyike mara tu pale ambapo fedha zitapatikana ili kuondokana na adha hii ambayo wananchi wetu wanaipata? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kasinge, mbunge wa Kilwa Kusini kama ifuatavyo. Ni kweli yako maeneo yanatwaliwa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya uwezeshi kulingana na malengo ya taasisi inayotaka eneo hilo, na uchukuaji huu unazo sheria zinazoongoza endapo eneo linalotakiwa linakaliwa na watu, linatumika kama sehemu ya kilimo, na yoyote iwe taasisi ya umma au taasisi binafsi inapohitaji ni lazima ilipe fidia. Fidia hii itamwezesha yule ambaye anafidiwa kuondoka eneo hilo na kupisha ujenzi wa miundombinu hiyo wezeshi. Mheshimiwa Spika, natambua kuwa ziko sheria ambazo zinaongoza pia taratibu zote hizi ikiwemo na kipindi au ukomo wa ukamilishaji wa fidia hiyo. Na Mheshimiwa mbunge anahitaji kujua kwa nini serikali isione uwezekano wa kuruhusu hawa wananchi waliofanyiwa tathmini kuendelea kuwekeza kwenye maeneo hayo. Kama tutaruhusu njia hiyo, basi gharama za fidia zitakuwa zimepanda maradufu. Lakini muhimu zaidi ni kwamba taasisi yoyote inayohitaji kuwekeza mahali ambako wananchi wanaishi, pamelimwa, ni lazima ijipange kabla ya zoezi hilo kuwa ina bajeti ya kuweza kufidia eneo hilo ili kuondoa usumbufu ambao si lazima kwa wale ambao wanafidiwa alafu wanakaa muda mrefu hawafanyi maendelezo yoyote kwa sababu tu wamesitishwa na hakuna malipo na wala hakuna taarifa zozote za taasisi yoyote. Kwa hiyo nitoe wito kwa taasisi zote, ziwe za umma au sekta binafsi, pale ambako unafikiria kuanzisha mradi na mradi huo unagusa maeneo ya wananchi, ni lazima wajipange kwanza kibajeti kabla hawajaenda kufanya tathmini, ili wanapokwenda kufanya tathmini, ukishapata gharama unalipa mara moja, na wananchi wanaokaa kwenye eneo hilo waweze kupisha kwenda eneo jingine. Kwa hiyo utaratibu huu tutauzingatia na tutahakikisha kuwa tunasimamia sasa tathmini zote kuwa taasisi husika lazima iwe ina bajeti stahiki ili kuweza kutoa fidia na wananchi wasipate usumbufu. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Reuben Nhamanilo Kwagilwa.
Kushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukuaji wa pato la taifa umekuwa na kufikia kiasi cha trilioni 148.39 ukilinganisha na trilioni 141.25 mwaka 2022. Ukuaji huu ni sawa na asilimia 5.1. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukuaji huu kwa kiasi kikubwa umechangiwa na uwekezaji uliofanywa na serikali kwenye sekta za huduma. Bado ukuaji na mchango wa sekta za uzalishaji una mchango mdogo sana kwenye ukuaji wa pato la taifa. Je, ni upi mkakati wa serikali kuhakikisha ushiriki mkubwa wa sekta binafsi ili kuongeza mchango wa sekta ya uzalishaji kwenye ukuaji wa pato la taifa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kwagilwa, mbunge wa Handeni Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ametaka kujua mkakati wa serikali wa kuongeza uzalishaji Ambao unafikiriwa kuwa unaweza kusaidia kuongeza pato la taifa. Kwa upande wa serikali tunakiri kwamba uzalishaji mali ndio ambao unaweza kuleta wigo mpana wa pato la taifa, kwa sababu unagusa sekta nyingi ambazo zenyewe zina uhitaji mkubwa kwa jamii, na kwa hiyo pato lake pia linaweza kuwa kubwa. Mkakati wetu moja ni kuwa na sera mzuri ya uwekezaji ambayo inatengenezewa sheria wezeshi kwa ajili ya uwekezaji na uzalishaji unakuwa hapo, lakini pia kanuni na taratibu ambazo zinatumika kwenye uwezeshaji uwekezaji ili kuweza kuwawezesha wale wawekezaji wa sekta za uzalishaji kufanya vizuri zaidi. Lakini eneo la pili ni ile hamasa ambayo tumeendelea kuwa nayo ya uanzishaji wa viwanda vidogo, vya kati, vikubwa ambavyo pia vinasaidia sana katika kuongeza thamani ya mazao tunayopata ili tuweze kuyafikia masoko, na hii inasaidia pia kupanua wigo mpaka ngazi ya vijiji panapokuwa na viwanda vidogo ambavyo wananchi wanaweza kuvimiliki na kuongeza thamani ya mazao tulionayo, akiyaingiza kwenye soko tutapata bei nzuri. Lakini sasa hivi tunaendelea kuimarisha pia maboresho ya uwekezaji kwa ujumla kupitia kituo chetu cha uwekezaji cha taifa ambacho chenyewe kimeainisha zile huduma muhimu ambazo zinamwezesha mwekezaji kuweza kuwekeza na kuendesha biashara yake ya uzalishaji bila tatizo lolote. Moja, miundombinu ya usafirishaji, barabara, treli kwenye maziwa na bahari, lakini pia hata anga. Tumeimarisha hili ili kuruhusu wawekezaji kufanya biashara na kwenda popote ndani na nje ya nchi. Lakini pia nishati ya umeme. Sasa hivi tuna umeme mwingi wa kutosha na tunatarajia kuwa na umeme mwingi zaidi tutakapokamilisha bwawa letu la Mwalimu Julius Nyerere, ili kuruhusu uwekezaji wa aina yoyote unahitaji umeme kuwa na umeme wa kutosha. Lakini pia kwenye sekta ya madini ambayo tunaona vijana wengi sasa wanaingia kwenye uchimbaji na tumeweka utaratibu wa wachimbaji wadogo. Tuna sekta ya kilimo ambayo ndio inazalisha malighafi na maeneo mengine ambayo tunaendelea kuyaratibu na kuhakikisha kwamba tunapanua wigo wa uzalishaji kwa lengo hilo hilo la kuwa na pato kubwa ndani ya serikali. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba mpango mkakati wa serikali tulioweka unaogusa maeneo yote haya unawapelekea sasa Watanzania, kila mwenye nia ya dhati ya kuingia kwenye ujasiriamali wa uzalishaji kupitia mpango huu mkakati wa sheria, maeneo ya kuimarisha utoaji huduma. Sasa tuna fursa mzuri ya Watanzania kuzalisha na kupata pato kubwa la kutosha, na kupitia biashara hizo na sisi tutapata pato vile vile. Na tutaendelea kusimamia kupitia kituo chetu cha uwekezaji kuhakikisha kwamba uwekezaji mkubwa tunaupata. Na juzi tu tulikuwa na taifa la Urusi lilikuja nchini linaonesha nia kutaka kuwekeza. Tumewahakikishia kwamba Tanzania ni nchi iliyowekwa kimkakati na Mwenyezi Mungu. Leo hii tunategemea nchi 8 jirani zinategemea Tanzania: Kenya, Uganda, Kongo, Rwanda, Burundi, Zambia, Malawi, Msumbiji, lakini tuna nchi mbili kama Komoro na Sudani Kusini zinategemea Tanzania. Hii ni fursa kwetu wa Tanzania kuzalisha zaidi, kuingiza kwenye masoko bidhaa zetu. Tuna uhakika la soko la ndani watu milioni 61 plus, lakini pia Afrika Mashariki na nchi zote ambazo zinategemea nchi hii. Huo ndio mpango wa serikali ambao tunaosimama kwa sasa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jesca Jonathan Msambatavangu, mbunge wa Iringa Mjini.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa swala la afya ya akili ni jambo la msingi sana katika ustawi wa binadamu yoyote, ambalo husaidia binadamu kujitambua, kupambana na changamoto, kutoa mchango chanya kwenye jamii anayoishi, lakini pia inamsaidia yeye kuweza kuzalisha kwa faida. Na kwa kuwa swala hili lisiposhughulikiwa kwa wakati linaleta madhara mengi katika jamii, ikiwepo ulevi unaokithiri, mtu kufikiria tofauti na binadamu anavyofikiria, Mwanamke kujiona mwanaume na mwanaume kujiona mwanamke na kutaka kuchukua majukumu ya kibiolojia ambayo hayamhusu, lakini ikiwepo na masuala ya kujiingiza kwenye vitendo vya ujambazi na kufikiri kwamba huwezi kutajirika kwa kufanya kazi kwa kutumia akili, labda ukatumie kiungo cha binadamu mwingine, na hii imeleta madhara makubwa sana. Lakini serikali yetu mwaka 2008 kupitia bunge tukufu iliona kuna sababu ya kuanzisha sheria na tulitunga sheria ya kusimamia masuala ya afya ya akili nchini. Na kifungu cha 31(1)(b) ilitaka serikali kuunda baraza la afya ya akili nchini ambalo litakuwa na jukumu la kusimamia muundo ambao utaratibu sekta mbalimbali za kitaaluma na kiutendaji ili kuweza kushughulikia ufanisi wa swala la afya ya akili nchini na kutengeneza skimu kwa ajili ya kuajiri wataalamu watakaoshughulika na masuala ya afya ya akili nchini. Jambo hili halijafanyika mpaka leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nini kauli ya serikali au msimamo wa serikali ili tuweze kuwa na baraza hili na wananchi wa Tanzania waweze kupata huduma za afya ya akili ili waweze kunufaika na kuwa vizuri katika nchi yao? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Jessica Mtavatangu, mbunge viti maalum mkoa wa Iringa, mbunge wa jimbo la Iringa mjini. Samahani sana. Na mimi namtambua Mheshimiwa Jessica kwa muda mrefu ndani ya bunge amekuwa kinara kwenye eneo hili la afya ya akili, akishauri serikali namna bora ya kuweza kushughulikia ili kupunguza madhara yanayojitokeza. Toka alipoanza kulisemea na kuishauri serikali, serikali imeliangalia hili kama swala mtambuka, lakini serikali ilishaanza mchakato wa utungaji wa sheria ya kuanzisha baraza, na tumeendelea kupokea ushauri wa Mheshimiwa Jessica kuhakikisha kuwa tunaimarisha uundaji wa baraza hili haraka sana ili liweze kufanya kazi. Kwa hiyo mpango wa serikali ni kukamilisha taratibu zote za uundaji wa baraza ili lianze kufanya kazi. Na tutakapokamilisha utaratibu huu, Mheshimiwa Jessica Mtavatangu, mbunge wa Iringa mjini, kwa kuwa wewe umekuwa kinara wa jambo hili la afya ya akili, tutakushirikisha sana kuhakikisha kwamba tunaweka mpango kazi na namna ya kutekeleza kwenye ajenda hii ya afya ya akili. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mujibu wa mwongozo wa fedha kwa sheria za serikali za mitaa, 20% ya mapato ya ndani zinapaswa kurudi kwenye serikali za vijiji kwa ajili ya maendeleo mbalimbali ya wananchi. Kumekuwa na tabia ya halmashauri nyingi kuto kurejesha fedha hizo kwa wananchi. Je, ni ipi kauli ya serikali kwa halmashauri ambazo hazifati takwa hilo la kisheria?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Halamga, mbunge viti maalum mkoa wa Manyara kama ifuatavyo. Uko mwongozo ni kweli unaozitaka halmashauri iko 20% kwa halmashauri za wilaya, lakini pia tumetenga mwongozo unaozitaka halmashauri za manispaa kutenga 40% kulingana na ukubwa wa pato lao, lakini pia hata majiji kwa 60%. Zote hizi zimepewa mamlaka ya mabaraza ya madiwani kwenye halmashauri hizo kupanga mpango wa kupeleka kujenga miundombinu ya maendeleo kwenye maeneo yao. Tunatambua ziko halmashauri katika nyakati kadhaa zimekuwa zitekelezi, na hii tumeipata pia kutoka kwenye kamati yetu ya serikali za mitaa, kamati ya kudumu ya bunge ya serikali za mitaa. Na kwa hiyo hatua ambazo zimetakiwa zichukuliwe, moja, tumeyapa mamlaka mabaraza yenyewe ya halmashauri ambayo ndio yanakusanya, yanapanga matumizi yake, ikiwemo na mwongozo uliotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI wa kutenga kiwango cha fedha kulingana na ukubwa wa halmashauri ziende zikafanye kazi za maendeleo kwenye halmashauri yake. Kwa Hiyo baraza la madiwani lenyewe linayo mamlaka hiyo na ndio ambalo linapaswa kuchukua hatua ya awali. Katibu tawala mkoa atasimamia hatua hizi zikichukuliwa baada ya kupata taarifa kwenye mkoa wake kwa halmashauri ambazo hazijatekeleza mwongozo huu na maagizo haya. Lakini pia hata wizara nayo inapofanya uhakiki wa utekelezaji wa miradi, inapopata taarifa ya halmashauri A kutotekeleza, bado inayo nafasi ya kuchukua hatua. Kwa hiyo uchukuaji hatua unaanzia kwenye baraza la madiwani. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kuyaagiza mabaraza ya madiwani, lakini pia ofisi ya katibu tawala mkoa kuhakikisha kuwa anasimamia halmashauri zote kwenye mikoa zinatenga fedha hizi asilimia 20, 40 mpaka 60 kulingana na ukubwa wa halmashauri ili ziende kutekeleza miradi ya maendeleo vijijini. Lakini pia naiagiza ofisi ya Rais TAMISEMI inapofanya ufuatiliaji ijiridhishe, moja kati ya ajenda ni kufuatilia upelekaji wa fedha za maendeleo zilizotokana na mapato ya ndani ya halmashauri ili wananchi waweze kupata maendeleo wanayohitaji, ili madiwani na wao mapendekezo yao yaweze kutekelezwa. Na sisi tunapofanya ziara huko tutafuatilia kama kunakuwa na halmashauri ambayo haijafanya utekelezaji huo, tutaka tujue sababu ni nini, na pale ambapo panatolewa sababu ambazo haziridhishi, hatua kali tutachukua dhidi ya halmashauri na watendaji ambao hawakutekeleza maagizo ya baraza madiwani. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana kwa maswali yako, kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa wabunge. Asante sana.